Mtu akikuuliza unajua kuendesha baiskeli, wewe mwambie najua kuisogeza tu. Wanaojua kuendesha baiskeli ni wale ambao wanatoka safari ndefu, mimi naweza nikasema hivyo. Mimi nimeikalia kuendesha baiskeli lakini siwezi kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha na baiskeli. Lakini hapa hapa tu viraundi vya hapa na pale mimi napiga. Niko na mzee wangu ametokea Arusha mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kutazama game ya Simba na Yanga. Mzee wangu, pole kwa safari.
Asante sana mwandishi wa habari. Pole na kazi.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu au AK na jina langu lingine naitwa Mzee Kitambi Noma.
Kitambi Noma. Mzee Kitambi Noma, unaweza ukanihadisia safari yako kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam kufikia siku ya leo ilikuwaje?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Safari yangu kutoka Arusha mpaka hapa Dar es Salaam ni kwamba nitoka Arusha nikalala njia panda wanaita Himo. Ni umbali wa kilomita kama 121 hivi. Baada ya hapo nikalala sehemu moja wanaita Haidaru, kilomita 150. Baada ya hapo nikalala sehemu moja wanaita Kabuku, kilomita 100 kama 45 hivi. Kutoka Kabuku moja kwa moja Msata nikaingia mjini hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto, mvua ipo, mvua ipo.
Mvua inapiga.
Ndio, mvua inaisha sana. Na mashamba pale ni ya mkonge tu, hamnaga salamu njiani pale. Ni mimi na meza mate na akiba ya maji nilionayo. Basi.
Okay. Wanasemaga mkiwaga njiani huwaga mnapandaga magari.
Ndio, sio kweli, sio kweli, kwa sababu kama mimi wangefuatilia watapata ukweli wa mambo ulivyo. Mimi tabia yangu nikiamua jambo huwa sipokei mshahara, nimeamua nifanye jambo hili live taratibu vilivyo. Na si mara ya kwanza msafara huu ni wewe kusafiri kutoka Arusha mpaka Kigoma. Walithibitisha, ITV ilifuatilia hatua moja baada ya nyingine, na kweli sikufanya ajizi, nilifika.
Sasa ikitokea leo hapa Taifa, hapa kwa Mkapa, Yanga kalala chali, safari ya kurudi inakuwaje?
Ndio. Safari si tatizo, lakini mnavyojua leo si rahisi, kwa sababu mimi ninachojua kiporo hakihitaji moto mwingi. Na mara nyingi jogoo huwa hana mshenga. Mambo haya huyu bwana atapigwa leo. Sina wasiwasi na hilo.
Mnategemea goli ngapi?
Anategemea goli tatu tu Mungu akinijalia.
Hivi wewe kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam hapa kwa baiskeli unapata nini?
Mimi nifuate ushindi zaidi. Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kwa nini usipande basi?
Nataka sipandi basi, ndio nataka niweke kumbukumbu nzuri kwa basikeli ya kienyeji, kwa ushabiki wa kweli, ili iwe kumbukumbu kwa wakati ujao, kwa vijana ambao wanafikiri kwamba huu sio usafiri mzuri, ni usafiri mwafaka tu, unafika bila hofu, isipokuwa usio na haraka sana.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya game ya leo unategemea kurudi tena na baiskeli au utapanda gari?
Kurudi na basikeli ama nikipata msaada mwingine wa nyongeza, makeshu zaidi ni kufika huku kuona mechi.
Kwa hiyo sasa mimi nakupa ofa, taja namba zako watu wakurudishe na gari, ikiwezekana na ndege.
Nitashukuru sana. Mimi ni 07 44 78 03 09.
Naam, jina?
Mzee EDSS Mkuu Kitambi Noma.
Kama ulivyomsikia mzee wangu ametoka Arusha mpaka Dar es Salaam na baiskeli, lakini anakuambia ikiwezekana yeye anawishi arudi na gari kwa sababu nadhani sherehe itakuwa, na yeye ni shabiki wa Yanga na mimi sijui matokeo yatakuwaje. Kwa hiyo ikipigwa najua huko njiani kwa baiskeli inaweza ikawa tabu, zikawa siku nyingi. Kwa hiyo kama alivyosema yeye, ngoja nimwachie kidogo apige pige round na baiskeli yake hapa.
Bwana sawa, ndo naanza hapa.
Kwa mabosi. Poteana. Abeni tiketi zetu vipi?
Unajua chuma zipo tatu, natetemekea ushindi.